Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Leo tunaanza na tafsiri ya Suratul Baqara. Suratul Baqara madaniya, ni sura ambayo imeteremshwa baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Min maqasidi sura, miongoni mwa maksudio ya sura hii, al-amru bitahqiqi al-khilafati fil ardi biiqamati al-islami wal-istislami lillah. Ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo la kupata khilafa. Khilafa maanake usimamizi wa ulimwengu huu, usimamizi katika ardhi. Na usimamizi huu unapatikana kwa kuusimamisha Uislamu na kujisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhalifa huu wa kuusimamia ni wanadamu. Kwa hiyo Allah azza wa jalla anawaamrisha wanadamu waikamate kazi yao vyema waliopewa. Maksudio haya katika sura hii yanapatikana pale Allah azza wa jalla aliposema inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa ni msimamizi wa sifa ya kumtumikia Allah, kujisalimisha mbele ya Allah, kufata amri za Allah na kuacha makatazo yake. Mwanadamu kachaguliwa awe msimamizi wa jambo hilo katika dunia. Na ataisimamia vipi ardhi? Kwa kusimamisha jambo la Uislamu na kujisalimisha mbele ya Allah. Watahdhiru min hali bani Israil, pia miongoni mwa maksudio ya sura hii ni kwamba sura inatuhadharisha na hali ya Bani Israil. Wametajwa sana hapa Banu Israil katika sura hii, Suratul Baqara, ili sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tusiwe kama wao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Kwanza kuitwa Suratul Baqara, anasema sumiyat Suratul Baqara bihadha alismi liwurudi qissati baqarati bani Israila fiha. Sura hii imeitwa Suratul Baqara, na al-Baqara manake ni ng'ombe jike, dume linaitwa Thaur. Kwa sura imeitwa kwa jina hili Suratul Baqara kwa sababu kimekuja kisa cha huyo ng'ombe jike, ng'ombe wa Bani Israili. Alitajwa ng'ombe humona kisa chake katika sura hiyo, ndio maana ikaitwa Suratul Baqara. Wa fiha isharatun ila wujubi almusara'ati ila tatbiqi shar'i Allahi wa adami at-talakku'i fihi kama hasala min Yahud. Na katika kisa hicho kilichotajwa katika sura hii pana ishara ya kwamba kuna uwajibu wa kukimbilia kuitekeleza sheria ya Allah azza wa jalla. Jambo hilo ni wajibu, kukimbilia kuitekeleza sheria ya Allah na kutosita sita wala kuchelewa katika jambo hilo, kama ambavyo imepatikana kutoka kwa Mayahudi. Hicho kisa hicho tutakujaona ndani yake kwamba Mayahudi walichelewesha kuitendea kazi amri ya Allah azza wa jalla na sheria yake, wakasita sita na hawakuharakia kuitekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faida hiyo itakuja endapo hicho kisa kitakuja wakati wake kusomwa. Alif Lam Mim, hadhihi min alhurufi allati iftutihat biha ba'du suwari alquran. Hizi ni miongoni tu mwa herufi ambazo zimetajwa kama ni vifunguzi vya baadhi ya sura za Qur'an. Baadhi ya sura zilizopo ndani ya Qur'an zimefunguliwa kwa herufi kama hizi: Alif Lam Mim, Ha Mim, Yasin, Tasim Mim na mfano wake. Kwa hiyo ni herufi ambazo zimetumika kama kufunguliwa baadhi ya sura, vianzio vya baadhi ya sura vianzie kwa herufi kama hizi. Wa hiya hurufun hijaiyatun la ma'na laha fi nafsiha idha ja'at mufradatan hakadha alif ba ta ila akhirih. Nazo herufi hizi zinaitwa hurufun hijaiya, nazo ni herufi ambazo hazina maana binafsi yake, zinapokuja peke yake namna kama hii alif ba ta tha mpaka mwishoni, herufi kama hizi zinakuwa hazijabeba maana, na ndio zinaitwa huruful mabani, sio huruful maani. Huruful mabani ni herufi ambazo zinatengeneza neno. Huruful maani binafsi yake ni neno. Kwa mfano fi, Fi, katika, lile ni neno kamili, zile zinaitwa hurufu almaani. Fi, ila, ala. Hurufu almabani ndio ile herufi moja moja tunavyosoma katika kijuzuu, alif, ba, ta, tha. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu ikitamkwa neno harf huwa ina moja ya hali mbili, ima harfu almabna au harfu almaana. Sasa hurufu almabani ndio hizo ambazo zinatengeneza neno kwa mjumuiko wake, na hurufu almaani ndio zile ambazo zinakuwa zina maana. Kwa hiyo hurufu hijaia ndio hizo alhurufu hurufu almabani ambazo binafsi yake hazina maana mpaka ziundwe, zitengenezwe kama ni neno kamili. Lakini zinapotajwa herufi hizi katika baadhi ya sura katika Qur'an, si kwamba tukiambiwa hazina maana kwamba pia hazina hikma. Hakuna chochote kilichomo ndani ya Qur'ani ila kina hikma na makusudio. Ndio akasema walaha hikmatun wa maghza haithu la yujadu fil Qur'ani ma la hikmata lah. Lakini herufi hizi zina hikma na zina lengo la undani kabisa, kwani hakipatikani kitu chochote katika Qur'ani ambacho hakina hikma. Kila kilichomo ndani ya Qur'an kina hikma. Wa min ahammi hikamiha al-isharatu ila at-tahaddi bil-Qur'an alladhi yatakawwanu min al-hurufi nafsiha allati ya'rifunaha wa yatakallamuna biha. Na miongoni mwa hikma zake muhimu kabisa kuja herufi hizi katika baadhi ya sura za Qur'ani mwanzoni ni ishara ya at-tahaddi bil-Qur'an. At-tahaddi ni kutaka ushindani kupitia Qur'an, kwamba Allah Azza wa Jalla anawa challenge makafiri wa Kiarabu, wataalamu wa lugha ya Kiarabu, na walete basi mfano wa Qur'ani ikiwa wanasema Qur'ani sio maneno ya Allah. Sasa kama sio maneno ya Allah ni maneno ya kiumbe, na Qur'ani imekuja kwa herufi hizo hizo ambazo wao wanazitumia katika mashairi yao na lugha yao ya Kiarabu, kwa nini washindwe kuleta mfano wa Qur'ani basi? Kama ni maneno ya kiumbe na wao ni viumbe wanaweza wakaleta. Kwa hiyo pana ishara yapo ya at-tahaddi bil Qur'an. Allah anawataka kama wanaweza washindane walete mfano wa Qur'an. Qur'ani ambayo inaundika kwa herufi hizi hizi au inapatikanwa kwa herufi hizi hizi ambazo wao wanazijua na wanazungumza kupitia herufi hizo. Kwa hiyo lengo la kutajwa herufi hizi ni hiyo at-tahaddi. Lidha yati ghaliban ba'daha dhikrun lilqur'ani alkarim kama fi hadhihi sura. Ndiyo maana basi mara nyingi sana baada tu ya kutajwa herufi hizi inatajwa Qur'ani tukufu kama ilivyo katika sura hii. Na si tu sura hii, ukichunguza sura mbalimbali ambazo zimeanzia na herufi kama hizi, basi mara nyingi utakuta mara tu baada ya kutajwa herufi hizi panaashiriwa jambo la Qur'ani, uteremsho wa Qur'ani, ili ni kwamba Allah Azza wa Jal anawaekea mbele hilo jambo waamini, na kama wanataka ushindani basi walete mfano wa Qur'ani kama hii. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Dhalika alqur'anu alazim la shakka fihi. Hiyo ni Qur'ani tukufu ambayo haina shaka ndani yake, haina shaka kabisa. La min jihati tanzili, si kwa upande wa kuteremshwa, hakuna shaka kwamba Qur'ani imeteremshwa na Allah. Wala min haythu lafdhihi wa ma'nah, wala sio kwa upande wa matamshi yake na maana yake. Ukija katika upande wa uteremsho, basi hakika Qur'ani imeteremshwa, hilo ni jambo la yaqeen kabisa. Na ukija katika upande wa matamshi yake, maneno yaliyokuja na maana iliyomo kwenye Qur'ani, basi kila ujumbe na maana iliyomo ndani ya Qur'ani ni hakika. Hayo yote yaliyoelezwa kwamba watu watafufuliwa, wataenda kuhukumiwa, waja wema walioamini wakatenda mema wataingia janna, waovu wataenda jahannam, ni haki ambayo haina shaka ndani yake. Hakuna hata chembe ya shaka katika Qur'an. Fahuwa kalamu Allahi yahdi almuttaqina ila at-tariqi almusili ilayhi. Kwa hiyo Qur'ani ni maneno ya Allah, maneno ambayo yanawaongoza wacha Mungu kuwaelekeza katika njia inayowafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wacha Mungu wanafika katika radhi za Allah na inawaongoza katika ile njia inayowapeleka kwa Allah azza wa jalla Qur'ani hii, kwa sharti kwamba wewe wacha Mungu.
Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Hiyo ni aya tatu ya sura hii. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa huwa kullu ma la yudraku bilhawasi wa ghaba anna, ambao wanaiamini ghaib, na ghaib ni kila kisichojulikanwa kwa kupitia hisia, na ikawa kwetu sisi ghaib kiko mbali kukitambua. Kwa mfano zile hisia tano za mwanadamu, ghaib haiwezi kujulikanwa kwa hisia yoyote kati ya hisia tano za mwanadamu, sio kwa hisia ya sam' kuona, ya kusikia, wala hisia ya albasar kuona, wala hisia ya asham kunusa, wala hisia ya adhauq kuonja, wala hisia ya allams kugusa. Viko vingine hatuvinusi wala hatuvionji wala hatuvioni wala hatuvisikii, lakini vinatugusa mwilini kama vile upepo. Na kipofu hatuwezi kusema ndizi kwake ghaibu kwa sababu haioni, sasa anaionja na anaijua ladha ya ndizi. Kwa hisia tano hizi za mwanadamu, kilichotoka nje ya hisia hizo takriban na nyinginezo kama zitaweza kugunduliwa na wanadamu, alimradi ghaib ni kitu ambacho ghaba anil insan, kimekuwa mbali na ilmu yake. Maana ilmu haijulikani kwa njia ya kuona na kusikia tu, inaweza kuwa kwa njia ya dhauq, inawezekana kwa njia ya sham, kunusa. Vingine vinadirikiwa kwa kunusa kama vile harufu nzuri ama mbaya. Kwa hiyo kila ambacho kimetoka nje ya hisia za mwanadamu, hichi ni alghaib. Hawa waumini wacha Mungu hawa wanaofaidika na Qur'an, basi sifa yao ya mwanzo wanaiamini ghaib. Sifa ya kwanza ya wacha Mungu iliyotajwa katika sura hii ni kwamba wanaiamini ghaib. Allah tujalie sote tuwe miongoni mwao. Wanaoamini ghaib ndio wanaoathirika na Qur'an, ikawasababisha waathirike na maonyo yake au na bishara yake, nao ndio wanaoongoka. Ghaibu mfano wake ni upi? Akasema mimma akhbara Allahu anhu au akhbara anhu rasuluhu kalyaumi alakhir, miongoni mwa mambo ambayo Allah azza wa jal yeye mwenyewe ameyaeleza au kayaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kuamini siku ya mwisho, siku ya mwisho na vianzio vya siku hiyo, kama vile alama za kiyama. Mu'min wa kweli anaamini yote hayo yaliyokuja katika Qur'ani au ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizosihi. Hao ndio waumini wa kweli wenye uchamungu wanaofaidika na Qur'an. Wa humu alladhina yuqimuna as-salata biadaiha wafqa ma shara'a Allahu min shurutiha wa arkaniha wa wajibatiha wa sunaniha, nao ni wale ambao wanaisimamisha sala vizuri kabisa kwa kuitekeleza kwa mujibu, kwa kuwafikiana na sheria aliyoiteremsha Allah azza wa jalla. Wanaitekeleza sala hali ya kuwa inawafiki, inakubaliana na vile ilivyowekwa katika sheria, kwa kutekeleza masharti ya sala, nguzo za sala, wajibati za sala, sunan za sala, likiwemo jambo moja kubwa sana la unyenyekevu. Wananyenyekea, wanazingatia tafsiri ya wanachokitamka, maana makusudio ya maneno ni maana. Kama mtu atakuwa anayatamka maneno yatamkwayo kwenye sala, iwe ni Qur'an katika kisimamo au adhkar za rukuu na sijida au i'tidal au atashahud, halafu ikawa akili yake haiathiriki na ile maana na ule ujumbe, na moyo ukaweza kunyenyekea kupitia anayoyatamka kwenye sala, kupitia anayoyatenda pia kwenye sala, kitendo cha kurukuu, kitendo cha kusujudu. Kama hayo anayafanya bila kuzingatia na kuathirika na kunyenyekea, huyu kapoteza kitu muhimu sana kiitwacho al-khushu'. Sasa hii sala itakuwa haijasimamishwa, imeripuliwa, imesaliwa tu kwa kuondolewa njiani. Lakini sala ambayo imesimamishwa ipasavyo, basi ni sala ambayo imetimiza hizi sifa ambazo tumezitaja, na tukija katika ufafanuzi wake zitakuwa zina upana zaidi. Hiyo ni sifa ya pili ya wacha Mungu ambao wanafaidika na Qur'ani ikawa hidayah kwao. Wa humu alladhina yunfiquna mimma razaqahumullahu biikhraji alwajibi kazakah, nao ni wale ambao pia wanatoa miongoni mwa vile ambavyo amewaruzuku Allah azza wa jalla. Hawatoi chote walichopewa na Allah, hiyo ni daraja kubwa bila shaka, lakini kuingia katika duara la wacha Mungu, hata baadhi ya ulichopewa, yani umepewa kitu fulani, baadhi ya kile ukatoa katika vile ambavyo Allah azza wa jalla amekuruzuku, basi hiyo ni sifa pia ya ucha Mungu.
Ima kwa kutoa cha wajibu kama vile ilivyokuwa zaka, au ghairi alwajibi ka sadaqati tatawwu'i rajaa thawabillah, au kutoa kisichokuwa wajibu kama vile sadaka ya sunna, yaani baada ya mtu kutoa zaka pia akatoa na sadaqat mbalimbali za sunna, tena kwa kutarajia thawabu za Allah, kutarajia malipo. Hawafanyi haya kwa kujionyesha, wanafanya kwa kutarajia ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio wacha Mungu wanaoweza kuathirika na Qur'an. Na sifa yao nyingine, wahumu alladhina yu'minuna bilwahyi alladhi anzala Allahu alayka ayuha an-nabiy walladhi anzala ala sairi al-anbiya'i alayhimus salamu min qablika duna tafriq. Nao ni wale ambao wanaamini wahyi ambao Allah amekuteremshia wewe ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaamini Qur'an na pia wanaamini kile ambacho Allah amekiteremsha kwa manabii wengine, rehma na amani ziwe juu yao, manabii waliopita kabla yako, pasi na kutofautisha. Waumini hawatofautishi baina ya manabii kwamba nabii huyu alichoteremshiwa yeye tunakikubali, alichoteremshiwa nabii yule hatukitaki. Kuamini tutaamini vitabu vyote yaliyoteremshwa kwa manabii wote, lakini tutachokitekelezea kazi hivi sasa katika muda wetu huu ni hichi alichoteremshiwa mtume wetu wa mwisho ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tutaiamini Taurati, Injil na Zabur kwamba ni vitabu vya Allah azza wa jalla, ni maneno ya Allah. Kwa hiyo sifa ya wacha Mungu pia wanaofaidika na Qur'ani ni wale ambao hawatenganishi baina ya mitume wala vile walivyoteremshiwa mitume alayhimus salatu wassalam. Na sifa yao nyingine iliyotajwa hapa, kwa sifa zilizotajwa hapa, hii ndio itakuwa ya mwisho. Akasema wahumu alladhina yu'minuna imanan jaziman bil akhirati wama fiha min athawabi wal iqab, nao ni wale ambao wanaamini imani ya mkato isiyokuwa na shaka. Neno jaziman anaashiria neno yaqin lililokuja katika Qur'an kwamba wabil akhirati hum yuqinun. Kwa aljazm ni kuwa na uhakika na imani ya mkato isiyokuwa na shaka. Nao ni wale ambao wanaamini imani ya mkato kuiamini akhira na yaliyoko huko akhira katika malipo mazuri kwa waja wema, wal iqab, na adhabu kwa watu waovu. Hii ni aya 4 ambayo tumeisoma, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Aya 5, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Haulai almuttasifuna bihadhihi sifati ala tamakkunin min tariqi alhidayah, hawa ambao wamesifika na sifa hizi, hao wako juu ya kumakinika, kudhibiti vyema njia ya hidayah. Tamakkun ni kama kukidhibiti kitu ukakishika vizuri kisikuponyoke. Na limetumika neno tamakkun kwa sababu aya imekuja na tamshi la ala, na ala ni harfu listi'la, ulaika ala hudan min rabbihim, walisti'la'u yaqtadi tamakkun, na isti'la inapelekea kukidhibiti kitu na kukishika vizuri. Hawa wako juu ya uongofu wa Mola wao, yani wameipata isti'la at-tamakkun, ule ujua kwamba wameishika njia ya hidaya vizuri, wameidhibiti vyema, na bila shaka si kwa ujanja wao, bali kwa kuwezeshwa na Allah azza wa jalla. Na kilichowafanya waidhibiti vizuri njia ni hizi sifat baada ya taufiki ya Allah azza wa jalla. Atakayezipata hizi sifa zotajwa hapa zitatengeneza kitu kinaitwa uchamungu. Uchamungu ni mjumuiko wa sifa, na hizo sifa zikipatikanwa kitazalika kitu kinachoitwa at-tamakkun, kuweza kudhibiti vizuri njia ya hidaya. Allah tujalie tuwe katika hao. Sifati hizi zinapatikanwa kwa kumuomba Allah azza wa jalla, kuishika vizuri Qur'an, kuisoma na tafsiri yake, na kufanya bidii kuyatendea kazi yaliyomo ndani yake. Wa humul faizuna fi dunya wal akhirati binailihim ma yarjuna wa najatihim mimma yakhafun, na hao ndio ambao waliofanikiwa hapa duniani na huko akhira. Wa humul faizuna fi dunya wal akhirah, na hao ndio waliofanikiwa duniani na akhira. Binailihim ma yarjuna wa najatihim mimma yakhafun, kwa kupata kile wanachokitaraji washakipata, wanachokitumainia wakipata, kama vile radhi za Allah na janna, na duniani maisha mazuri ya furaha na nafsi kunjufu yenye amani na imani.
Hicho washakipata duniani na akhira, na kile wanachokiogopa duniani na akhira watu hao washaepushwa nacho, washaokoka na wanachokiogopa. Wenye sifa hizo ndio ambao almuflihun. Kumbe tamshi la almuflihun lililokuja kwenye aya linaashiria vitu viwili: kuokoka na unachokiogopa na kukipata unachokipenda. Na hayo ndio mafanikio ya kweli. Tena basi ukipata unachokipenda duniani, uhai mzuri wameahidiwa watu hawa, na akhira maisha milele ya starehe na neema na ufalme. Na duniani waumini hawana hofu wala huzuni, na akhira hawatokuwa na hofu wala huzuni. Kwa kuyapata mawili duniani na akhira, usalama dhidi ya unachokiogopa na kukipata kile unachokipenda na kukitamani, hiyo ndio alfalah wameahidiwa waumini. Min fawaidi alayat, katika faida zinazopatikana ndani ya aya hizi, ya kwanza, athiqatu almutlaqatu fi nafyi ar-raibi dalilun ala annahu min indillah, kujiamini kuliko kuwa yani katika hali ya ukamilifu. Athiqatu almutlaqa maana yake kujiamini kuliko achiwa, hakujafungwa na masharti fulani. Allah hajasema hiyo Qur'ani haina shaka kwa sharti kadha wa kadha. Ameacha tu hilo jambo la hakika, halina vipingamizi wala vikwazo, ni jambo la hakika. Kwa hiyo kujiamini kuliko achiwa, fi nafi raibi, katika kukanusha shaka ndani ya Qur'an, dalilun ala annahu min indillah, hiyo ni dalili ya kwamba Qur'an inatoka kwa Allah. Idh la yumkinu limakhluqin an yadda'iya dhalika fi kalamihi, kwani haiwezekani kwa kiumbe kudai dai kama hilo katika maneno yake, akasema maneno yangu haya najiamini kwamba hayana punje ya shaka, yote ni hakika tupu. Allah azza wa jal alipoyasema maneno hayo, hii ni dalili kwamba maneno haya yametoka kwake yeye subhanahu wa ta'ala, na kwamba walimwengu wote wakusanyike, binadamu na majini, hawatoweza kutoa kosa na shaka ndani ya Qur'an. Faida ya pili, la yantafi'u bima fi alqur'ani alkarimi min alhidayati al'azimati illa almuttaquna lillahi ta'ala almu'azzimuna lah, hawanufaiki na yale yaliyomo ndani ya Qur'an miongoni mwa miongozo yake mitukufu. Qur'an imekuja na miongozo kama hii mikubwa kabisa, hawawezi kufaidika nayo ila wale wacha Mungu wanaomwogopa Allah, wale wanaomaadhimisha Allah na kumtukuza. Hawa ndio ambao watanufaika na miongozo ya Qur'an. Faida ya tatu, min a'dhami maratibi al-imani al-imanu bilghaib, katika ngazi kubwa kabisa za iman, darajat kubwa kabisa za iman ni kuamini ghaib. Kuamini ghaib ni daraja kubwa kabisa ya iman, li'annahu yatadammanu at-taslima lillahi ta'ala fi kulli ma tafarrada bi'ilmihi min al-ghaib, kwa sababu kuamini ghaib ndani yake kumebeba jambo hili la kwamba mtu amejisalimisha mbele ya Allah azza wa jal kwa yale yote ambayo Allah amepwekeka yeye kuyajua miongoni mwa mambo ya ghaib. Umejisalimisha kwake kwamba Allah, wewe yale yote ambayo unayajua wewe unayajua peke yako katika ghaib, hakuna mwingine anayejua, kwa sababu hakuna anayejua ghaib ila Allah subhanahu wa ta'ala. Alichoamua yeye kumfundisha mtume wake atamfundisha yeye, lakini ghaibu hasa mjuzi wa ghaib ni yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunapoamini ghaib tumejisalimisha mbele ya Allah kwamba yeye peke yake ndiye ana elimu hiyo ya ghaib. Pia tunapoamini ghaib ndani yake itakuwa tumejisalimisha kwa mtume wake, wali rasulihi bima akhbara anhu subhanahu, tumemkubalia mtume sallallahu alaihi wasallam na tumejisalimisha kwamba yote aliyotueleza mtume kutoka kwa Allah hiyo ni haki, hata kama hayo mambo ni ghaib kwetu sisi, yako nje ya hisia zetu, tutaamini kwa sababu mtume atakuwa akafundishwa na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwanza hilo tujue kwamba ghaib mjuzi wake ni Allah azza wa jalla, na kila alichowafunulia mitume wake katika baadhi ya mambo ambayo kataka kuwafundisha watayajua mitume, na sisi tutayaamini yote yaliyotoka kwa Allah na yaliyotoka kwa mitume wake alayhimus salatu wassalam. Faida nyingine inayopatikana katika aya hizo, kathiran ma yaqrinu Allahu ta'ala baina salati waz-zakah, ni mara nyingi sana tunagundua katika Qur'an kwamba Allah anaambatanisha baina ya sala na zaka. Ikitajwa sala basi itatajwa pamoja na sala jambo la zaka. Kwa hikma gani? Anasema lianna salata ikhlasun lilma'bud wazakata ihsanun lil'abid, kwa sababu sala Ni kumtakasia ibada muabudiwa subhanahu wa ta'ala ambaye ni Allah, na zaka ni kuwafanyia wema alabid, watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapotoa zaka umewafanyia wema wale wapewa zaka. Wahuma unwanu saadati wan najah, na haya mambo mawili yakipatikanwa, haki ya muumba ya kumwabudu na haki ya kiumbe kwa kumpa ihsan na kumfanyia wema, yakipatikanwa mawili haya ni anwani ya mafanikio na furaha ya kweli ya mja, ili mja awe saidi, mtu wa furaha na kupata mazuri ya dunia na akhira na mema, basi mja huyu apate yote mawili, haki ya muumba na haki ya viumbe. Na faida nyingine inayopatikana katika ayati hizo, al-imanu billahi ta'ala wa amalu salihati yurithani alhidayata wat-tawfiqa fi dunya wal-fawza wal-falaha fi al-ukhra. Kumwamini Allah azza wa jalla na kutenda matendo mema, mawili haya yanazalisha uongofu na kuwafikishwa na Allah duniani. Duniani atapata mtu uongofu na atapewa taufik, na akhira atapata mafanikio. Kwa hiyo mambo mawili ni mambo muhimu sana kuyashika katika uhai wetu, iman na amali njema. Allah azza wa jalla atupe taufiki kuyapata haya. Hii ni Suratul Baqara, na katika hayo tuliyosoma leo tumeona wacha Mungu na sifa zao ambao wao wanafaidika na Qur'an, na ndio wana mwisho wa mambo Qur'an inawapeleka kwenye radhi za Allah na pepo, na katika pepo, na inawaokoa na moto. Hawa ni wacha Mungu. Baada ya kutajwa wacha Mungu, Allah azza wa jalla anakuja kutaja watu wenye sifa nyingine za upande wa pili zilizowapelekea wahasirikiwe, na hayo yatakuja insha Allah katika darsa ijayo. Wasalli allahumma ala khairi khalqika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.